Yake ambayo ndio inaenda kwa vijana, wanawake na watoto ilikuwa bilioni 88.9. Mwaka 2022 2023 makusanyo ya ndani ya halmashauri asilimia 10 yake ya jumla ilikuwa bilioni 102.1. Mwaka 2023 mwaka 2024 mwaka wa fedha, asilimia 10 ya vijana, wanawake na ndugu zetu watu wenye ulemavu ilikuwa bilioni 114.7. Tunaendelea. Mwaka 2024 25, mwaka wa fedha uliopita, makusanyo ile asilimia 10 iliyotengwa ilikuwa bilioni 135.6, kwa sababu sheria inasema tenga, tenga, tenga. Na mwaka huu wa fedha tunaangalia kibajeti, tumepanga kukusanya. Hii ndio iko kwenye mujibu wa mwongozo wa bajeti, hotuba ya waziri na kila kitu. Asikudanganyeni mtu hapa. Ni bilioni 136.06. Hii ni miaka 5 ya Mama Samia. Ukijumlisha hizo hela zote utapata ni bilioni 577.4. Kwa miaka 5 tulipaswa kuona bilioni 577.4 zimewekewa muundo wa kitaasisi, zimewekewa mfumo wa kuratibu na kufuatilia na kuzitoa na kuzifuatilia, si ndivyo? Tulitakiwa kuona hizi bilioni 577.4 zimewekewa malengo mahususi, matokeo, shabaha, kisha ziwekewe utaratibu wa namna ya kuzitoa kwa wajasiriamali. Na hawa wajasiriamali sio tu wa kuokoteza, wanafahamika, wale wenye biashara ndogo sana, ndogo na za kati, na tunawatazama vijana, wanawake na ndugu zetu watu wenye ulemavu. Haki na wahakikishia, nchi hii mngekula maziwa na asali. Hivi unajua kiwango cha juu cha kuanzisha benki hapa Tanzania kwa mujibu wa taratibu za Benki Kuu ya Tanzania BOT ni bilioni 50 kwa benki ya maendeleo ya wanasema Development Financing Bank, yani benki ambayo imejikita kwenye kuwezesha kuwekeza katika maendeleo kwa muda mrefu, bilioni 50. Kwa hata wangesema waanzishe benki, zingeanzishwa benki 10, lakini mimi sisemi benki ndio mtindo. Wangeweza kutengeneza fuko moja la bilioni 577. Haki na wahakikishia ile Kariakoo, wale mawinga wangekuwa wanamtukuza Mungu huku wanaishukuru serikali. Lakini leo ndio TRA anasema mawinga walipe kodi, lakini serikali haijawawezesha. Lakini sasa haijawawezesha, pesa ipo inapigwa chini ya uongozi wa huyu Mama Samia. Sasa wanaposema bilioni 200, hawaelezi muundo, hawaelezi mfumo, hawaelezi malengo, hawaelezi itatoka wapi kwenye bajeti hii, kwa mfano ziko wapi. Ni uongo, ni kiini macho. Msikubali Hadai na udanganyifu huo mkubwa. Tena wengine ni jamaa zangu, wasomi tu, maprofesa wanasema uongo, intellectual dishonesty, wizi na ujanja ujanja wa kitaaluma. Mi nimesoma mpaka chuo kikuu kabisa, mwanataaluma, siwezi kukubali ujinga wa namna hii unaofanywa kwa watu wetu wa Tanzania. Yaani kodi walipe, halafu muwabagaze, muwabanange, mutindinganye mustakabali wao, mhondomole pesa zao zote. Mi sikubali. Sasa nataka niwape mfano mdogo namna gani fedha hizi zingebadilisha maisha ya mawinga wa Kariakoo. Wewe ni winga, nisikilize, nasema na wewe. Wewe ni winga, nisikilize, nasema na wewe. Wewe una biashara ya mtandaoni, nisikilize, nasema na wewe. Bilioni 577.4 inaweza kubadilisha maisha yako, familia yako, na ukalipa kodi kwa starehe, tena kwa kujitolea, kwa sababu kodi kitaalamu unalipa kwa kujitolea, kwa hiari. Kodi utolewaji wake unaitwa voluntary compliance, sio kuwashikia watu mikwala. Hapana, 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 haiwezekani, hapana, hapana. Sasa winga, nisikilize, na hapa nitatoa mfano wa kijana mmoja, umenielewa? Anaitwa bwana ambaye atakupotea, anaitwa, ngoja niwaambie, nimesoma hapa, nilikuwa nasoma stori yake, nilitaka niitafute niwashirikishe muone namna gani serikali hii ya Mama Samia inatucheza mchezo mbaya. Sawa, sikiliza, ninyi mnamfahamu Fred Vunjabei. Fred Vunjabei ana kisa chake amewahi kutusimulia mtandaoni. Huyu bwana Fred Vunjabei ni mjasiriamali hapa mjini, ana maduka yake Vunjabei kila pahala, yako nchi nzima. Ni mtu amepiga hatua na wako wajasiriamali wengi wanamfuatilia vijana. Sasa ana kisa chake kati ya yeye na rafiki yake anaitwa Frank Knowles, jina moja kama la Kimarekani hivi. Frank Knowles. Sasa wale wamesoma BCom nafikiri hapo chuo kikuu cha Dar es Salaam, halafu baadaye wakawa wajasiriamali, biashara ya mtandaoni kama mawinga tu. Wakaenda Uchina siku moja kufunga mzigo. Frank Knowles alikuwa na milioni 6, Fred Vunjabei alikuwa na milioni 7, lakini wakati huo aliyekuwa na duka ni Frank Knowles. Kwa akiwa Uchina, bwana Fredi akaona kule mzigo wa China wataka mnunue kwa ujazi mkubwa, na milioni 6 na huyu saba vipunje punje visingewezesha kupata mzigo wa kueleweka. Vunjabei akafanya jambo la kishujaa katika maisha ya urafiki na undugu na kufanikiwa kwenye biashara. Akamwambia Frank Knowles, sikiliza, hii milioni 7 chukua wewe, kwa sababu una duka tayari, unganisha na ya kwako sita, zitakuwa milioni 13. Funga mzigo twenzetu nyumbani. Frank Knowles akababaika, lakini akachukua, wakafanya funga mzigo, wakarudi nyumbani, mzigo wa milioni 13, wakarudi Bongo. Ndani ya miezi 6 Frank Knowles alikuwa ametengeneza faida ya kutosha kumpa fedha ya kuanzisha biashara Fred Vunjabei milioni 20 cash taslimu tufu, ndani ya miezi 6, sio miaka 10, ndani ya miezi 6 Frank Knowles anampa Fred Vunjabei 20 million Milioni 20 pap. Bro, naye kafunge mzigo. Nataka kusema nini? Milioni 13, milioni 13 ilibadilisha maisha ya Frank Knowles na Fred Vunjabei. Leo wanaitwa mamilionea kama sio mabilionea. Sasa sikiliza niwaambie kitu, nyinyi mnafanya mzaha na maisha. Hawa si hawa wanaofanya mikutano ya hadhara.